Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena tunakutana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Siku hii hapa nzuri kabisa ya Ijumaa, Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji moja kwa moja katika nafasi yetu hii hapa ambapo mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kama bado huja subscribe channel yako hii hapa, basi hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Na mimi nisipoteze wakati sasa nianze kuletea vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa kama unavyoona la Uhuru. Gazeti la Uhuru anakuambia tangazo la notice ya siku 30 kwa wamiliki wa magari. Anakuambia maswali yenye utata kutekwa kwa Dewji. Kama unavyoona pichani hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia maswali yenye utata kutekwa kwa huyu hapa mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania. Kwa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia Stars yaitisha Cape Verde. Anakuambia mzizi wa fitina kukatwa leo usiku. Pia anakuambia Mo avunja mazoezi Simba. Anakuambia Yanga yaenda Zenji kumwaga Cannavaro. Sawa sawa, hilo ni gazeti la Uhuru kama unavyoona katika kurasa zake za nyuma na za mbele, hivyo inavyoonekana mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuende katika gazeti jingine hili hapa. Sio gazeti jingine, ni gazeti la Nipashe. Nipashe nao wanakuambia vigogo akasha kortini kwa rushwa ya bilioni 11.3. Wanakuambia mshtuko kutekwa kwa Mo Dewji. Wanakuambia watu 12 mbaroni, familia yasema imemwachia Mungu. Endelea na hii hapo habari katika ukurasa wa pili katika gazeti hili hapa la Nipashe. Kwa chini kidogo hapo anakuambia TRA yatangaza kugawa makontena ya Makonda. Wanakuambia wananchi wapambana waua askari, ukurasa wa 21. Kwa nyuma gazeti la Nipashe hapo wanakuambia Yanga kumwaga Cannavaro Zanzibar kesho. Wanakuambia dua zote kwa Stars. Anakuambia Munike asema wachezaji wa benchi la ufundi wako tayari kwa mapambano. Sawa, hilo ni gazeti la Nipashe kama linavyoonekana hapo mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Mwananchi. Karibia magazeti yote mpenzi mtazamaji leo ni habari ya huyu hapa mfanyabiashara. Anakuambia Majaliwa awaonya watumishi wa zembe. Anakuambia abiria wataka daladala za Mbezi hadi Posta zirudi Dar es Salaam. Wanakuambia ajira mbalimbali zaidi ya 40 za tangazwa. Anakuambia Mo Dewji atikisa. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia alivyotekwa. Wanakuambia watekaji ni wawili. Kama unavyoona hapo pichani mpenzi mtazamaji. Haya, katika gazeti hili hapo la Mwananchi. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania. Tanzania linavyoonekana hapo wanakuambia polisi ya washikilia walioshuhudia tukio. Wanakuambia Taifa Stars mbele kwa mbele. Pia anakuambia maswali magumu Mo Dewji kutekwa. Anakuambia atikisa vyombo vya habari vya dunia. Anakuambia kamera za ulinzi za hoteli zinaonyesha tofauti na gari lilikuwa likimfuatilia kwa nyuma. Anakuambia watekaji wengine walifika eneo hilo kabla ya mfanyabiashara huyo kufika. Haya, gazeti la Mtanzania wanakuambia Lulu, changamoto zimenifunza. Anakuambia ni mtikisiko, wadau wa michezo sanaa washtushwa Mo kutekwa. Pia anakuambia Taifa Stars mbele kwa mbele. Ila hapo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma na mbele kama linavyoonekana hapo. Twende katika gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia wagonjwa 300 wa macho wamefanyiwa upasuaji ndani ya siku 5. Wanakuambia utekaji wa kimataifa. Anakuambia bilionea waliotekwa Afrika mwaka huu.
Wanakwambia unalenga matajiri wakubwa wenye maeneo wanaoishi au wanaopenda starehe. Wanakwambia ulianza Afrika Kusini na kusambaa maeneo mbalimbali ya Afrika. Wanakwambia wanapoteka mtu huhitaji kiasi kikubwa cha fedha ili kumwachia. Anakwambia tajwa waliomteka Mo ndio mtandao wa watekaji hao. Wamekuchorea sehemu hizo ambazo wameshawahi kutekwa tekwa watu. Kuna Cape Town, kuna Maputo, kuna Durban, kuna Dar es Salaam ambayo imetokea siku ya jana. Wanakwambia ndege zisizo na rubani kutumika kuingiza mapato TCAA. Wanakwambia mabosi Acacia wapandishwa kizimbani kwa rushwa. Wanakwambia msaidizi wa mwalimu afichua siri ya miaka 19 ya Nyerere ambayo JPM ameitendea haki. Sawa sawa, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona ni gazeti la Jamvi la Habari. Kwa nyuma Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia chanzo cha Cardi B kumvamia Nicki Minaj ni hiki hapa. Wanakuambia rekodi ya Taifa Stars pamoja na Cape Verde kuibeba leo. Mwili wa Pancho Latino kuagwa Dar es Salaam. Anakuambia Ambokile aanza kuhusishwa na Simba. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine. Gazeti jingine ili hapa la michezo sasa ni gazeti la Mwana Spoti. Wenyewe Mwana Spoti wanakuambia ni mshtuko, Mo Dewji atekwa kimafia Dar es Salaam, wachezaji viongozi Simba wapagawa. Anakuambia Manara asema unaweza kulikamata gazeti hili hapa la Mwana Spoti ukaangalia hapo Manara anasema nini, na kwenye ramani hapa wamechora ramani ya ile hoteli iliyopo. Kamata gazeti lako ile hapa la Mwana Sport utaona vizuri kabisa hapa nakwambia Yanga ya mlilia Mo Dewji. Gazeti la Bingwa wenyewe wanasema kwamba kitasa mahiri Italia atakiwa Chelsea. Haya, anakwambia Pogba akili kushuka kiwango, anakwambia kocha Monaco atimuliwa Henry anukia. Anakwambia kimewaka. Neymar, Rabiot wazichonganisha Barca pamoja na PSG. Pia anakwambia uwanja wa Spurs mpaka Christmas. Wanakwambia Manchester United yamtaka Jordan Alba. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo yamejitokeza siku ya leo. Siku ya leo ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018. Tulikuwa na gazeti kama la Jamvi la Habari ili hapo anakuambia utekaji wa kimataifa, bilionea waliotekwa Afrika mwaka huu ni hawa hapa kama unavyoona pichani. Kamata gazeti hili hapa la Jamvi la Habari unaweza ukasoma kwa undani zaidi. Kwa nyuma Jamvi la Habari wenyewe wamekwambia rekodi ya Taifa Stars pamoja na Cape Verde kuibeba leo. Wanakwambia Ambokile anza kuhusishwa na Simba. Mtanzania wao na wenyewe katika kurasa wa mbele kabisa walikwambia maswali magumu Mo Dewji kutekwa. Wanakwambia kamera za ulinzi za hoteli zinaonyesha tofauti na gari lililokuwa likimfuatilia kwa nyuma. Watekaji wengine walifika eneo hilo kabla ya mfanyabiashara huyo kufika. Hilo ni Mtanzania wenyewe, na kwa nyuma wenyewe walikwambia ni mtikisiko, wadau wa michezo, sanaa wahusishwa, washtushwa na Mo kutekwa. Mwananchi wao na wenyewe waliweka katika kurasa wa mbele hapa wakasema Mo Dewji atikisa. Kushoto panaonekana Paul Makonda, kulia kamanda huyo hapo wakanda maalum. Mambo sasa, mpenzi mtazamaji, Nipashe wao na wenyewe wanakuambia, na wenyewe walikwambia ni mshtuko kutekwa kwa Mo Dewji. Watu 12 mbaroni, familia yasema imemwachia Mwenyezi Mungu. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari vema kabisa. Kwa nyuma wenyewe Nipashe walioandika wakasema dua zote kwa Stars, kama unavyoona hapo wakipiga mazoezi. Amunika amesema wachezaji wa benchi la ufundi wako tayari na mapambano. Yanga kumwaga Cannavaro Zanzibar kesho. Uhuru wao na wenyewe kama kawaida walisema maswali yenye utata kutekwa kwa Dewji. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, kwa nyuma walisema Stars yaitisha Cape Verde, mizizi ya fitna. Unakwambia kukatwa leo usiku. Mo avunja mazoezi Simba, Yanga ya enda Zenji kumwaga Cannavaro. Basi hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi. Nikukumbushe tu unaweza kuingia kuangalia kwa chini hapo kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri, asubuhi na mapema sana hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Nikutakia siku njema, ni Jumaa njema, na asante kwa kuwa pamoja na mimi.